Serikali mkoani Njombe imezindua mfuko wa afya ya jamii CHF kwa watoto yatima waishio kwenye mazingira magumu na hatarishi, lengo likiwa kuhakikisha wanapata tiba kwa kutumia kadi pasi na kulazimika kutoa fedha kila wanapotibiwa. Messi Sekabogo ametutumia taarifa ifuatayo.
Mpango huo unaanza rasmi mwaka huu 2016 ukilenga kuwafikia watoto wote ndani ya mkoa ambao wapo katika vituo rasmi, waishio katika mazingira magumu na hatarishi na wale wanaotoka katika kaya maskini. Mkuu wa mkoa Dr. Rehema Nchimbi amezindua mpango huo na ametoa wito kwa jamii kukubali wazo hilo.
Ile kadi ya CHF na dhamana ambayo kadi ya CHF itakuwa nayo kwa mwaka mzima juu yao, hakikisho la kwamba watapata matibabu litawafanya watulie na wakati wote wajitazame wao kama familia au kama kaya.
Viongozi wa dini wanaona ni muda mwafaka kwa makundi hayo maalum kupewa kipaumbele, si katika suala la afya. Elimu pia ni jambo la msingi kwa maisha ya watoto hao. Askofu wa KKKT Dayosisi ya Kusini Isaya Mengele na Imam Rajabu Msigwa wameshiriki.
Kwa sababu tatizo liko kila mahali, na pengine serikali yetu na hasa kipindi cha awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. Magufuli, wengi wao wanahitaji elimu, na sasa elimu imekuwa ya bure msingi tangu sekondari kidato cha nne. Hawa wote wangeweza kupata fursa kutumia fursa hii wakaingia shuleni, wakaanza shule primary msingi mpaka sekondari kidato cha nne, na kisha baada ya hapo itaeleweka waende kufanya nini.
Lakini sisi kama watu wa dini tunapaswa na tumekumbushika kuwakumbusha watu kwamba watu tunaoishi nao tuangalie, kwa maana hata Mungu anatuhusia kwamba warehemuni wale viumbe wenzenu waliomo katika ardhi na waliopo mbinguni watakurehemuni. Kwa hiyo tunapoangalia hawa na sisi tunapata baraka, na pia tuwakumbushe wenzetu ambao wana vipato vya juu wawaangalie hawa.
Uzinduzi wa mpango huo umehusisha watoto waishio katika mazingira hatarishi yatima wapatao 40 na wadau mbalimbali katika mkoa wa Njombe. Hapa yatima wanaona kuwa neema imewafikia.
Kama nilivyozungumzia kusema unaweza ukawa unaumwa, yeye yupo huko haelewi. Sisi hela ambayo tumepewa tuna nini, tujiongeze, tusogee mbele zaidi, ndio tunajitibia wenyewe. Kwa hiyo yani wazo alilofanya ni zuri sana, namshukuru sana, Mungu ambariki.
Messi Sekabogo, Azam News, Njombe.